بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا حمدا وأشكره شكرا شكرا، وأصلي وأسلم على سيد الأولين والآخرين المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. معشر الإخوة والأخوات، تحية طيبة مباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunaendelea ndugu Waislamu na durusi zetu hizi za kufahamishana, za kuelekezana, za kuweka wazi na za kupeana misingi ili wasiojua wajue na wenye kujua wahamasike katika kutenda yale ambayo kwamba yanatakiwa wayatende na kuyaitakidi yale ambayo kwamba ni sahihi wanatakiwa wayaitakidi. Ndugu Waislamu, msingi wa durusi hizi kama mnavyojua ni ile clip ya ndugu yetu, mpenzi wetu, mwenzetu Sheikh Abul Khattab, ikiwa ndio msemaji wa klipu hiyo kama ilivyoandikwa juu ya klipu hiyo, na mule yalikuja mengi katika hiyo klipu, na kila moja ukitaka kuliweka wazi basi ni durusi refu, lakini haya ninayofanya ni mukhtasar ili tufahamiane vizuri. Moja katika hayo ambayo kwamba yamekuja katika klipu yake hiyo, kama vile ambavyo kwamba mnafahamu nyote, ni masala ya kwamba maibadhi wanawakafirisha Uthman bin Affan, Ali bin Abi Talib, Amr bin As na wengineo. Lakini mumejua kutokana na hayo ambayo kwamba tumeshazungumza huko nyuma kwamba maibadhi wanasema kitu gani, lakini insha Allah tabaraka taala mtazidi kujua zaidi maibadhi wanasema kitu gani. Sasa kama nilivyokuambieni kwamba masala haya yana uhusiano wa moja kwa moja na somo zima la kile kinachoitwa alwalaya walbaraa. Sasa basi, mimi kwa hakika sitaki nikwambieni, na ndivyo ilivyo, kwa sababu kwamba nani yuko katika alwalaya na nani yuko katika albaraa, bali ninachotaka ni kwamba tuiweke wazi ile misingi. Baada ya kuwekwa wazi misingi, wewe mwenyewe utafahamu sasa nani wa kuwekwa katika alwalaya na nani wa kuwekwa katika albaraa. Hiyo itakuwa ni kazi yako mwenyewe tena. Cha kufahamu tu ni kwamba misingi hii ni misingi ambayo kwamba haina exceptions, haina istithnaati, isipokuwa kwa mitume alayhimussalam. Yani utavonihukumu mimi ndivyo utavomhukumu Abu Bakar Siddiq, ndivyo utavomhukumu Umar bin Khattab, ndivyo utavomhukumu Ali bin Abi Talib, ndivyo utavomhukumu Talha, Zubair, Muawiya na wengine wote, hukumu yao ni moja. Na huu ndio uadilifu wa Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama unavyojua, aliwasema kwamba lau aliiba Fatima binti Muhammad basi ningemkata mkono wake. Na halikadhalika akamwambia kwamba jikomboeni katika moto, mimi sikufanya chochote mbele ya Mwenyezi Mungu. Hizo hadithi hizo inshallah tutazinukuu kwa mbele zaidi na kuzielezea mahala pake. Sasa kwanza tujue nini alwalaya na nini albaraa. Halafu katika durusi za mbele insha Allah tabaraka taala tuje tujue nini ushahidi wake katika Qur'ani na Sunna. Halafu tuje tujue, je, ni nani anawekwa katika alwalaya na nani anawekwa katika albaraa.
Halafu kidogo tutazame yaliyofanywa na wale ambao kwamba kumekuwa na mizozo baina ya Waislamu. Hapo kila mtu mwenyewe atajua cha kukifanya. Ndugu Muislamu, tuanze na alwalaya kwa mukhtasar. Alwalaya maana yake ni kupenda. Unaweza kuita alwalaya, unaweza kuita almuwala, yote ni sasa watu. Ni kumpenda mtu, lakini katika sharia ya Kiislamu si kumpenda kwamba una mapenzi naye tu katika moyo wako, bali ni kumpenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ya itikadi yake na matendo yake. Mambo mawili yote yakamilike. Hii ndiyo alwalaya. Na albaraa maana yake ni kujitenga, kujitenga na mtu ukawa mbali naye huko pamoja naye. Na kwa hapa ni katika sheria ya Kiislamu ni kujitenga kwa sababu, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya matendo yake au kwa sababu ya itikadi yake. Na mambo mawili haya ni faridha ya lazima kwa Waislamu, kama ambavyo kwamba lazima ukubali kwamba kuna Mungu mmoja, ukubali kwamba kuna Mtume Muhammad wa haki, kukubali Qur'ani, kukubali basi halikadhalika lazima uitakidi kuwepo kwa alwalaya walbaraa. Tutakuja insha Allahu tabaraka taala kuelezea nini ushahidi wake katika Qur'an na Sunna. Sasa huu alwalaya kupenda na albaraa kuchukia, haya yana migawanyiko tofauti kwa mazingatio tofauti. Katika mazingatio ya kwanza, basi tunapata kwamba kuna walayatul jumla na baraatul jumla. Huu ni wajib, ni fardhi kwa kila Muislamu, na asiyekuwa na itikadi hii basi ametoka nje ya Uislamu. Maana ya walayatul jumla na baraatul jumla ni kuwapenda mawalii wote wa Mwenyezi Mungu, wacha Mungu wote, Waislamu wote wenye kushikamana na dini ya Mwenyezi Mungu, ambao kwamba itikadi yao ni sahihi na matendo yao ni mazuri, tangu siku walioumbwa Nabii Adam mpaka kufikia siku ya Kiyama. Lazima uwe na itikadi hiyo, na kama huna itikadi hiyo, basi wewe umetoka katika Uislamu, kwa sababu katika hawa watu wema kuna nani? Kuna al-anbiya war-rusul, kuna mitume ya Mwenyezi Mungu na kuna mijumbe yake. Sasa wewe kama hukuwapenda hawa, mtu ambaye kwamba hawapendi mitume ni Muislamu? Taban huyo ametoka nje ya Uislamu. Halikadhalika ukija katika albaraa, kujitenga na maadui wa Mwenyezi Mungu, kujitenga na wale mafasiki, kujitenga na mujirimina, ikawa huko pamoja nao, kuwachukia, basi halikadhalika inakuwajibikia vile vile tangu alipoumbwa Nabii Adam mpaka kufikia siku ya Kiyama, yani tangu walipokuja watoto wake wote mpaka siku ya Kiyama, kila ambaye yani unakuwa na itikadi hiyo, kila ambaye kwamba ni muovu basi wewe unamchukia na huko pamoja naye. Lakini kuchukia huku lazima tufahamu kwamba si kuchukia katika moyo tu. Kuchukia huku ni kwamba wewe huruhusiki kumwombea dua mtu huyu ambaye kwamba yuko katika albaraa, huyu ambaye kwamba ni muovu, anafanya madhambi makubwa na hakutubia, huyu huruhusi kumwombea dua baada ya kufa kwake. Unaweza kumwombea dua katika uhai wake kwamba Mwenyezi Mungu amuongoze, ama baada ya kufa basi huruhusiki kumwombea dua, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake anasema, Fa in tardhaw anhum fa inna Allaha la yarda 'anil qaumil fasiqin, kama ilivyo katika sura Tauba. Ikiwa nyinyi mtawaridhia, basi jueni kwamba Mwenyezi Mungu haridhii watu mafasiki. Na taban ibara hii imeletwa kwa lengo la kwamba musiwaridhie, ndio maana yake. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataja dua ya malaika na shafaa yao, maombezi yao, akasema wala yashfa'una illa liman irtada, wala yashfa'una illa liman irtada. Na hawa malaika hawamuombei isipokuwa nani? Isipokuwa ambaye kwamba Mwenyezi Mungu kamridhia. Na Mwenyezi Mungu hawaridhii mafasik, kama ulivyoona katika aya iliyotangulia ambayo iko katika suratu At-Tauba. Anaowaridhia ni wale ambao kwamba wanafuata mwenendo aliyoamrisha katika Qur'ani, wanajiepusha na maasi na wanafanya mema. Na nikisema hivyo haina maana kwamba hawatelezi, lakini wakiteleza wanatubia na wamekufa katika hali hiyo kutubia. Kwa hivyo hawa wanakuwa wako katika alwalaya, na ndio ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewaridhia. Ama waliokuwa kinyume na hivyo, basi hawa wanakuwa katika nini? Wanakuwa katika albaraa. Huruhusiwi kuombea dua kama nilivyosema aya anavyozungumza. Aliyekufa katika aqida sahiha, itikadi sahihi na matendo mema, huyu ndio ambaye kwamba utamwombea dua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaripoti, anaambia mtume wake, wastaghfir lidhanbika walilmu'minin, wastaghfir lidhanbika walilmu'minin, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala maghfira, msamaha kwa dhambi zako na dhambi za nani? Na dhambi za waumini. Na waumini ambao kwamba Mwenyezi Mungu anazungumzia ni waumini kisharia, si waumini kilugha. Ni wale ambao kwamba wanatekeleza yale ambayo kwamba ameamrisha na wanajikataza na yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameyakataza. Kwa hivyo huo ndio mgawanyiko mmoja wa albaraa na alwalaya, walayatul jumla wa baraatul jumla, kuwapenda waumini wote tangu mwanzo wa dunia mpaka mwisho wake, binadamu na majini, na kuwachukia wale ambao kwamba hawatekelezi Mwenyezi Mungu alioamrisha au wanafanya mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameyakataza na wakafa katika hali hiyo. Hawa unatakiwa wachukie tangu imeanza dunia mpaka mwisho wake siku ya Kiyama, binadamu na majini. Halafu kuna kitu kinaitwa baraatul ashkhas na walayatul ashkhas, ambayo kwamba ni kinyume cha yale ambayo kwamba tumeeleza nyuma, yani kuwapenda watu maalumu na kujitenga na watu maalum vile vile. Hili la pili kwa wanavyuoni lina khilafu, yani je, inajuzu kufanya walayatul ashkhas na baraatul ashkhas, yani kuwapenda watu maalumu, na kujitenga na watu maalumu? Hili limekuwa na khilafu, lakini kwa hakika kauli ambayo kwamba ni sahihi ni kwamba hal kadhalika imethibiti kwa mujibu wa andiko la Qur'ani kwamba pia kuna walayatul ashkhas na baraatul ashkhas, yani kuwapenda watu maalum, mbali na ile kwamba uwapende jumla yao tu, watu wema kuanzia tangu dunia ilipoumbwa mpaka mwisho wake, na majini wema wote uwapende na watu wabaya wachukie. Mbali ile kuna watu maalumu. Sasa dalili za Qur'ani zimeonyesha kwamba hili pia lipo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima walladhina ma'ah, kwamba kumekuwa na kigezo chema kwenu nyinyi. Kwa nani? Kwa Nabii Ibrahim na wale ambao kwamba walikuwa pamoja naye. Mwigeni Nabii Ibrahim.
Mwigeni Nabii Ibrahim. Je, ilikuwaje? Idh qalu liqaumihim inna buraa'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum wa bada bainana bainakum al'adawa wal baghdha abadan hatta tu'minu billahi wahda. Kwamba kuna kigezo chema kwa Nabii Ibrahimu pale ambapo kwamba pamoja na watu wake, pale ambapo kwamba waliambia watu wao, Nabii Ibrahim pamoja na waliomfuata au waliokuwa pamoja naye, walipoambia watu wao kwamba sisi tuko mbali na nyinyi, tumejitenga na nyinyi, tunakuchukieni. Kwa nini? Tumekuwekeni katika albaraa. Kwa nini? Pamoja na mnayoabudu ambayo kwamba si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumekukataeni na tayari pameshadhihiri baina yetu na baina yenu uadui na chuki mpaka abadan, milele, mpaka mutapomwamini Mwenyezi Mungu peke yake. Utaona kwamba Nabii Ibrahim alayhi salam pamoja na watu wake wanawaambia watu maalumu kwamba sisi hatuko pamoja na nyinyi. Kwa hivyo kuwapenda watu maalumu na kuwachukia limethibiti kwa njia ya Qur'an. Na aya nyingi za Qur'ani pia zimeonyesha kwamba Waislamu maalumu pia unatakiwa uwapende vile vile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mfano anasema, innama waliyukumullah wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yutuna zakah ila akhir aya, kwamba walii wenu, kipenzi chenu ni nani? Ni Mwenyezi Mungu na mtume wake na wale ambao kwamba wameamini, wale ambao kwamba wanasimamisha sala na wanatoa zaka, ila akhir aya. Kwa hivyo mapenzi aina hii hayaishii katika kupenda kwa ujumla tu, bali pia kupenda mtu mmoja mmoja na au kikundi cha watu inapokuthibitikia kwamba wao ni watu wema. Halikadhalika kumchukia mtu mmoja mmoja au baadhi ya watu itapokuthibitikia kwamba watu hao ni watu waovu. Halafu kuna migawanyiko mingine ambayo kwamba inahusiana na masala haya. Mgawanyiko mwingine ni kwamba kupenda huku ambapo kwamba kunazungumziwa kunaweza kuwa kupenda kwa hakika, kwa yakini, ambapo kwamba kunaitwa walayatul haqiqa, na inaweza ikawa kupenda kwa hukumu ya dhahir, yani alwalaya bihukmi dhahir. Kupenda kwa hukumu ya hakika ni kupi? Ni pale ambapo kwamba kuna andiko la Qur'ani kwamba fulani ni mtu wa peponi, au zimekuja sifa ambazo kwamba zimeonyesha hivyo, Mwenyezi Mungu mwenyewe yule mtu kamsifu. Kwa hivyo tunakuwa na hakika kabisa, yakini 100% kwamba huyu mtu peponi. Mtu wa namna hile, kwa mfano kama yupo duniani, hata tukimuona kwamba anakunywa pombe, basi sisi tunajua kwamba hatima yake lazima itakuwa nzuri, tuna yakini, na hata kama hatukumuona alipokufa, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe amesharipoti. Umefahamiana eh? Halikadhalika lau Mtume sallallahu alaihi wasallam atatoa habari hiyo, lakini sharti ya habari hiyo mpaka kutufika sisi iwe kwa njia ambayo kwamba ni mutawatir, njia ambayo kwamba ni qat'iyyu sanad wa qat'iyyu al-matn, ni ya yakini na hakika katika masimulizi yake, ni ya hakika katika maana yake, text yake, Kwamba haina maana hii na hile. Na kwa upande wa sanadi imehakikishwa kwamba hii sanadi yake ni yakini, kwamba ni kwa maana kwamba ni mutawatir. Kwa hivyo mtume leo ataripoti hivyo, basi tunajua kwamba mtu yule ni hakika mtu wa peponi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam la yantiqu anil hawa, hazungumzi kwa matamanio yake, bali anachokizungumza anakipokea kutoka wapi? Min indi rabbil alamin, kutoka kwa Mwenyezi Mungu Bwana wa ulimwengu. Kwa hivyo hii inakuwa ni walayatul haqiqa, na kinyume chake tuna na baraatul haqiqa, kumchukia mtu kwa hakika, tunajua kwamba huyu mtu wa motoni. Halikadhalika kwa masharti hayo hayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamtaja katika Qur'ani kwamba mtu huyu ni wa motoni, au kataja sifa zake mbaya ambazo kwamba zinaonyesha kwamba ni sifa za motoni, au Mtume sallallahu alaihi wasallam ameripoti na ripoti yake katufika sisi kwa njia ya yakini. Kwa hivyo tunajua kwamba kweli mtu yule tuna hakika kwamba ni mtu wa motoni, na kwa hivyo albaraa hii ambayo kwamba itamsibu yeye ni baraa ya hakika. Watu wa mwanzo kwa mfano ambao kwamba wako katika walayatul haqiqa, mapenzi hakika, ni kama mitume wote alayhimussalam. Hawa tuna hakika kwamba wao ni watu wa peponi. Halikadhalika watu ambao kwamba katika Qur'an wamesifiwa kama Bibi Maryam, kama mke wa Firaun, tunakuwa tuna hakika kwamba hawa ni watu wa peponi kwa sababu Mwenyezi Mungu alivyowasifu. Au kama yule mtu ambaye kwamba alikuwa ni katika watu katika kaumu ya Firaun, lakini alimwamini Nabii Musa na ikawa anajificha imani yake, ikawa imani yake anaificha na anamtetea Nabii Musa. Mwenyezi Mungu kamsifu kwa imani kwamba ni katika mu'min min ali Firaun yaktumu imana. Kwa hivyo tunajua yeye ni mtu wa peponi. Hizi ni kuwapenda watu kwa hakika, tunayakini kwamba ni watu wa peponi. Halafu albaraa ambayo pia ni baraatul haqiqa vile vile, ni kama watu waliotajwa kwamba ni watu motoni, au viumbe waliotajwa kwamba ni wa motoni: Firauna, Iblis, Abu Lahab, Abu Jahal. Ingawa Abu Jahal hakutajwa kwa jina, lakini zimekuja aya kadha wa kadha ambazo zimemshukia yeye, na wakaeleza maulama kama zimemshukia Abu Jahal. Hali kadhalika kama mke Nabii Nuh na mtoto wake, wote hawa tunakuwa tuna hakika kwamba ni watu motoni. Kwa hivyo inakuwa baraa yetu kwao ni baraa ya hakika. Sasa kwa upande wa pili kuna alwalaya vile vile ambayo kwamba ni bihukmi dhahir, kumpenda mtu kwa hukumu ya dhahiri tu ilivyokudhihirikieni, kwa sababu sisi Waislamu Mwenyezi Mungu katuambia tuangalie matendo ya mtu, na tukisema matendo zinakuwa akwali za kauli zake. Hal kadhalika bara'atu alhaqiqa, bara'atu bihukmi dhahir, kumchukia mtu kwa sababu ya hukumu ya dhahir. Hii inakuwa ni kwa mujibu wa matendo yake. Kwa mfano tukianza na albaraa bihukmi dhahir, tukianza na alwalaya bihukmi dhahir, kumpenda mtu kwa sababu ya hukumu ya dhahiri inapotudhihirikia, ni kwamba mtu unamjua, unamuona kwamba anasali, anajitahidi katika dini, humuoni kufanya maasi, ana kheri tupu, kama tunavyoona wanavyuoni wengi na wasiokuwa wanavyuoni vile vile wako watu wa kheri wako wengi.
Kwa hivyo kwa hukumu ya dhahir tunahukumu kwamba wao ni watu wema kwa hukumu dhahir, lakini hatuna hakika kwa sababu Mwenyezi Mungu hajatuambia katika Qur'ani kwamba wao ni watu peponi, wala mtume hajatupa ripoti hiyo. Na pepo na moto ni ghaibu kwa hapa tulipo leo duniani. Kwa hivyo hatuwezi tukahakikisha tukasema hakika tu wanakwenda peponi, lakini tunatarajia kheri kwao. Kwa hivyo hawa tunawaweka katika alwalaya vile vile, kwa maana kwamba tunawaombea dua baada ya kufa kwao. Usisahau kwamba hutomwombea dua mtu yote, na hili ni kitu ambacho kwamba watu wengi wameghafilika, kwamba kila mtu kafa anaombewa dua tu, Mwenyezi Mungu amrehemu, Mwenyezi Mungu amghfiri. Wanadhania hawa watu kwa sababu hawakusoma kama wanafanya vyema. Sasa yule mtu inakuwa wanamjua kama ni mbaya, wanajua kama mtu mbaya, na pengine ni mashuhuri hasa kwa ubaya wake, kama viongozi wengi ambao kwamba wanadhulumu watu, ambao kwamba mifumo yao si mifumo ya Kiislamu, hawahukumu kwa mujibu wa sharia ya Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu anasema man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun fa ulaika humul fasiqun fa ulaika humuz zalimun. Lakini mtu kafa, kiongozi asikia Allah rahimahullah, Allah yarhamuhu, ghafara Allah la. Kwa hivyo ni makosa kwa hakika. Ikiwa humjui mtu unaomba dua ya ujumla, Rabbana ighfir lilladhina tabu wattaba'u sabilak waqihim adhab aljahim. Kwa sababu kumwombea dua ukamghufiri ya kutaka hapo rehma Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama ni kwamba wewe umeiridhia dini yake, umeiridhia yale anayofanya, na wewe unajua kwamba hakufanya mema, anafanya maasi. Kwa hivyo wewe umemridhia mtu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu hakumridhia. Mwenyezi Mungu anasema wala yashfauna illa liman irtadha, hawamuombei isipokuwa yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu kamridhia. Na dua ya malaika ndo dua kama dua yetu sasa watu. Kwa hivyo namna hiyo. Kwa hiyo halikadhalika ukaenda katika albaraa bihukmi dhahir, kumchukia mtu kwa hukumu ya dhahir. Tunamwona mtu kwamba analewa, fasiki, anapiga watu, anaua watu, mujrim, anazini, hajali kama ni mtawala, wengi wanaua, hajali, wanafanya kila maasi haya, wanakula mapesa ya watu katika nchi, wanadhulumu watu. Mtu yule anakuwa yuko katika albaraa, namchukia. Na tukisema tunamchukia si kwa moyo tu, hatumuombei dua akifa, lakini hatuna hakika sisi kwamba yule mtu atakwenda peponi au motoni, hatulijui hilo. Lakini Mungu hakutukalifisha sisi yale ya peponi na motoni, sisi katukalifisha haya ambayo kwamba tunayaona. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani akasema, waqul i'malu fasayara Allahu amalakum, na sema e Muhammad kwamba tendeni na Mwenyezi Mungu ataona matendo yake, wa rasuluhu, na mtume wake, wal mu'minun, na waumini. Kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi katukalifisha nini? Matendo, kuona matendo. Waqul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wa saturadduna ila alimil ghaibi wash-shahada. Lakini hatima yake ni kwamba mutarejeshwa kwa yule ambaye kwamba alikuwa anajua yaliyo wazi, yaliyo dhahir, na anajua yale ambayo kwamba yamejificha. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, akwambieni yale ambayo kwamba mkiyatenda. Na Sayyidina Abu Bakar au Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu, katika hadithi ambayo kwamba imepokewa na upokezi tofauti, Abu Ya'la Al-Baihaqi katika Al-Kubra, Ar-Rabi' bin Habib katika Al-Musnad, Al-Hakim na wengine, aliwaambia watu masahaba zake, na hapa ndio shikeni wale ambao kwamba wanaona kwamba masahaba wote labda Hakuna kumsema sahaba. Masahaba hicho kitu hawajakifahamu wao, kwa nini mkifahamu nyie? Masahaba hawakusemapo hicho kitu, wala wao wenyewe kwa wenyewe walikuwa wakiwekana katika baraa kwa yule ambaye kwamba anaona kwamba anakwenda kinyume na sharia ya Mwenyezi Mungu. Wao wenyewe kwa wenyewe masahaba. Na sisi tunafanya nini? Si mnafuata salaf, mnasema mnafuata salaf. Salaf ndio mwendo wao ndio huo, kwamba aliyekuwa anakwenda khilafu na mafunzo anakuwa katika baraa. Katika masahaba wenyewe Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu anasema ala innama kunna na'rifukum idh yanzilu alwahy, jueni kwamba sisi tulikuwa tunakujueni nyinyi katika zama zile ambapo kwamba wahi unateremka, mtume yuko hai, wahi unateremka unatubainishia wakati mwingine, na mtume wanatubainishia wakati mwingine kwamba huyu ndiye, huyu siye. Wa idhin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam baina adhhurina, wakati huo mtume alikuwa yuko pamoja nasi. Wa idh yunabbiuna Allahu min akhbarikum, wakati huo Mwenyezi Mungu akituambia habari zenu. Faqad inqata'a alwahyu, lakini sasa hivi wahyi ushakatika, haupo tena, mtume hayupo, na kwa hivyo hapateremki tena kitu. Kwa hivyo sisi hatuna njia ya kujueni tena nyinyi undani wenu. Na nani anasema hayo? Huyo ni Umar bin Khattab, anatoa hotuba yake refu kidogo, maneno yake ni hayo. Wadhahaba nabiyullah, na mtume ameshaondoka. Sasa je, inakuwaje? Anaambia fa innama na'rifukum bima naqulu lakum, leo sasa tunakujueni kwa haya tunakwambieni. Ala man ra'ayna minhu khaira dhananna bihi khaira wa ahbabnah alayhi, katika riwaya watawallaina, yule ambaye kwamba tunamuona anafanya kheri, basi na sisi tunamdhania kheri na tutampenda kwa kheri hiyo. Waman ra'ayna bihi sharra dhananna bihi sharra wabghadnahu alayhi, na yule ambaye kwamba tunamuona anafanya shari, basi tutamdhania kwamba ni mtu wa shari, ni mwovu, na tutamchukia juu hilo. Umar hayo anaambia masahaba wenzake kwamba tutawachukieni, tutakuchukieni. Lakini wewe leo ukisema kwamba fulani katika masahaba tunamchukia kwa sababu katenda kitu kadhaa ambacho kwamba ni khilafu na Qur'ani au Sunna, wewe umekuwa mbaya, wewe umekuwa ni khawariji. Sasa nyinyi mnasema mnafuata salaf. Salafu ndio hawa, mafunzo yao ndio hayo, kwamba hatazamwi mtu yoyote awaye, kinatazamwa kitendo, kinatazamwa kitendo. Na nafikiri kama utazama Qur'ani, basi tukio la Nabii Nuh na mwanawe na mke wake ni funzo tosha. Kama ilikuwa mtu anatazamwa yeye mwenyewe kwa sababu ya cheo chake, hakuna sababu na mtoto Nabii Nuh kwamba aangamie na mke wake aangamie awe mtu motoni kama Qur'ani ilivyoeleza. Kwa nini? Nao ni watu wa karibu zaidi na mtume wa Mwenyezi Mungu, kwamba Mwenyezi Mungu anaangalia nini? Matendo yenu. Halafu Umar akamwambia sarairukum bainakum wa baina rabbikum, ama undani wenu sisi kazi yetu hiyo, hiyo ni baina yenu na Mungu wenu. Hivyo ndivyo hali ilivyo, ndugu Waislamu, na hizi ndiyo hukumu kwa uchache za alwalaya na albaraa, kwamba alwalaya hii bihukmi dhahir ni kwamba wewe unampenda mtu lakini hukati kwamba huyu mtu peponi, na albaraa bihukmi dhahir hal kadhalika unamchukia mtu lakini hukati kwamba mtu wa motoni. Huenda ikawa yule mtu ni mtu wa peponi na huenda mtu yule ikawa mtu wa motoni, hilo hatulijui, lakini Mwenyezi Mungu hilo hatujalikalifisha. Katukalifisha anayetenda mema unamuona mpende, anayetenda mabaya mchukie. Na tukisema mchukie ni kwamba humwombei dua baada ya kufa, ila ikuthibitikie kwamba katubia, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nimekwambia ni sana huko nyuma kwamba anasema wala yashfa'una illa liman irtada fa in tardaw anhum fa inna Allaha la yarda 'anil qawmil fasiqin Wastaghfir lidhanbika walilmu'minin, ndio Mwenyezi Mungu alivyosema. Sasa basi, kuna kitu kimoja cha msingi hapa pia ukifahamu. Tumalizie sehemu hii. Kitu cha msingi cha kufahamu ni kwamba masala hii ya alwalaya na albaraa, kuna mambo ya msingi ambayo ndio dini na kuna mambo ambayo kwamba ni furui. Hizi furui si dini. Nikisema si dini ni kwamba zinaweza zikawa na hukumu mbili tofauti, ndio maana yake. Kwa mfano, sharia kwa ujumla imetuamrisha kama hivyo nilivyokuelezeni kwamba mtu mbaya mpende, mtu mwema mchukie. Mtu mbaya, samahani, kinyume cha mtu mbaya mchukie, mtu mwema mpende. Sharia imeonyesha hivyo. Kwa hivyo hiyo ni dini. Ukienda kinyume na hapo umetoka nje ya dini. Tumefahamiana eh? Lakini wakati mwingine kuna masala ya kufikiwa na habari, kwa sababu huyu mtu mbaya, ama iwe umemuona mwenyewe afanya ubaya au ameshuhudia mashahidi wawili na kuendelea kwamba yeye ni mbaya, akafanya kitu fulani cha ubaya na hakutubia, au mwenyewe amekiri kwamba yeye ni mbaya. Na mtu mwema halikadhalika vile vile, ama umemwona anafanya wema na huku haikuthibitikia kinyume chake, au amekushuhudia mashahidi wawili kwamba yeye alikuwa ni mtu mwema. Mmoja kuna khilafu, mtu mmoja kushuhudia. Lakini kuna wakati ni kwamba wewe umefikiwa na habari, kama tulivyo leo tuko mbali na masahaba, tunategemea habari tu za vitabu. Kwa hivyo sasa tuchukulie mtu mbaya kwanza. Mtu mbaya wewe umemuona anafanya ubaya, au umekufikia habari kwa kutoka kwa watu waadilifu, udul thiqat, kwamba huyu mtu ni mbaya kwa sababu ya matendo yake, ukawaamini. Kwa hivyo wewe utamweka katika albara, utamchukia. Lakini mtu yule yule, kuna mtu mwingine, kwa mfano wewe umepata habari kwamba huyu mtu bwana ni mlevi, analewa huyu mtu bwana mwizi, anabamaliza watu, huyu mtu dhalimu, anadhulumu, anaua watu, kitu kama hivyo. Imekufikia habari hizo kwa watu ambao kwamba unawaamini, utamweka mtu yule katika albaraa, utamchukia. Lakini kuna mtu mwingine huko, ama habari hile haikumfikia kabisa, au imemfikia lakini ikamfikia habari nyingine kwamba baadaye alitubia, akarudi katika salah, akamtu mwema, akashika dini yake. Habari ile wewe haikufikia, imemfikia yule. Kwa hivyo yule yeye atamweka katika alwalaya, atampenda na atamwombea dua. Kwa hivyo nikisema hivi ni kwamba ni kwa mujibu wa habari ilivyokufikia, kwa njia gani, na ukaiamini ile habari kama ni sahihi, baada ya hapo inakuwa hoja imekusimamikia, ni lazima uitekeleze. Kwa hivyo na hawa masahaba vile vile hali ni hiyo hiyo kwa ujumla, kama tulivyo sisi na wao ni vile vile. Atakayefikiwa na habari thabiti, hii ni hukumu inayoingiza watu wote, masahaba wote, matabiina wote, maimamu wote, na sisi wafuasi sote. Itakaye kufikia habari kwamba mtu yule anafanya mambo mabaya alikuwa na akafa hakutubia, kwa njia ambayo kwamba wewe unaiamini kama ni thiqat, basi inakuwa hoja imekusimamikia shar'an kwamba mtu yule umweke katika albaraa. Na kinyume chake yule ambaye kwamba imekufikia kwamba ni mtu mwema kwa habari za wenye kuaminika, ni lazima mtu yule umweke katika alwalaya. Kwa hivyo hii ndio misingi ya kushikana nayo. Yaliyobakia ni furuu, kwamba wewe sasa hivi kazi yako kuwachukua wale watu tofauti unaotaka au wenye khilafu, ukawatazama kwamba huyu kaekwa katika albaraa, Kwa sababu gani? Kwa sababu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Je, hizi sababu ni kweli ni katika mujibati albaraa, katika mambo ambayo kwamba yanapelekea kwa mtu aekwe katika baraa, achukiwe? Jambo la kwanza. Kweli, kwa sababu ni madhambi makubwa haya. Ni kweli. Au si kweli, kwa sababu dhambi hizi ni ndogo. Au ni mambo haya ni mambo ambayo kwamba jitihadati kwa mfano. Kwa hivyo hayamo haya. Kwa hivyo hawa wamekosea kumweka huyo katika baraa. Imekwisha. Je, ni kweli haya? Kweli haya madhambi makubwa haya katika kabair. Sasa una hatua ya pili kufuatilia. Je, ni kweli haya aliyonasibishwa nayo aliyafanya kweli? Unatafuta riwaya. Kweli kayafanya. Unakwenda hatua ya tatu. Lakini je, katubia hakutubia? Katubia. Kwa hivyo katika baraa tunamuondoa. Hakuna riwaya kama katubia, anabaki katika riwaya yoyote awaye. Hivi ndio hukumu zilivyo. Tutakuwa na maelezo zaidi inshallah katika masala haya ya alwala albaraa. Kwa sasa hivi tumezungumza, lakini tunahitaji dalili nyingi ili kusapoti haya ambayo kwamba tumeyasema. Mihadhara inayofuata inshallah tutakuwa tunataamal na hizi dalili tofauti, halafu tuje inshallah kuna vipengele tofauti tofauti katika masala haya. Mwisho huko ndio tutakuja katika masala ya masahaba, hali zao, na natarajia baada hapo itakuwa kila kitu kimekaa wazi tena. Hapo hukumu kila mtu anazo mikononi mwake. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.